Wa Asili Yetu TV, ni tayari saa 8 kasoro dakika 9 tu za alasiri, ambapo walidai kwamba saa 7 kamili patakuwa na kikao cha wasanii wote wa mkoa wa Njombe kitakachofanyika The Wellers. Tuko maeneo ya Wellers kama unavyoona bango, tuko Wellers kuhakikisha kwamba tunakuletea ripoti kukoje, kulikoni, lakini tunataka tuone changamoto kwamba inakuweje, na kama muda basi ndo huu, tunataka tuingie ndani katika ukumbi wa The Wellers kuangalia kwamba wakoje, wamejiandaa vipi, lakini wasanii wako kiasi gani ambao wamewasili katika eneo hili. Bwana, ungana nami kutoka Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera leo niko naye Kevo Mnyama. Tunataka twende ili tujue kwamba ikoje. Nifuate ili kujua kwamba kipi ambacho kinakwenda kujiri, lakini kipi ambacho tunakwenda kukihakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho tunakuwa tumekiandaa. Mtazamaji, hapa ndipo katika ukumbi wa The Wellers ndani ambapo tuliambiwa leo kutakuwa na kikao cha wasanii wote mkoa wa Njombe, lakini tunaona kana kwamba bado mahudhurio hayajaridhisha. Kwa haraka haraka nikiangalia kuna watu wanne, wanne ni nane, lakini kuna watu 10. Ina maana kuna watu wasiozidi 10 ndani ya eneo hili, ikiwa tayari ni saa 8 kasoro dakika 8 tu za alasiri ya mchana. Lakini kubwa zaidi nataka nipige mastori kwa na wawili watatu kujua kwamba bwana Sam, vipi?
Fresh kama gawa sana.
Kama kawaida. Hebu niambie kwamba bwana, tuliambiwa saa 7 kamili kwamba tunafanya kikao. Vipi unavyoona roko hii inafaa kuanzisha kikao? Tuliambiwa chini watu wote Njombe nzima wasanii ndo hawa.
Ya bado najua changamoto za usafiri kama hivyo, wengine wanatoka mbali, lakini najua muda kidogo tunaanza kikao.
Tuliambiwa saa 7. Kwa yule ambaye msanii alikuwa anatoka mbali, kwa nini asiwahi kuondoka nyumbani ili tuende na muda?
Yaani sasa hii na unavyoona kama unavyoona sasa changamoto mvua za masika sasa hizi unakuta barabara mbovu, ndio hivyo inakuwa changamoto mtu kufika kwa wakati.
Okay. Kwa hapa mjini tu leo hakuna mvua, pako shwari, jua linawaka. Changamoto unaweza kufikiri ni nini? Kwa sababu hawa ndo wa mjini, kwa hapa tu mjini, tukichukulia hapa tu mkoani hapa tulipo.
Najua kila mmoja na changamoto yake. Ya, kila mmoja na changamoto yake.
Asante. Bwana, mimi nataka nipige na Sky hapa. Wewe Sky, vipi?
Safi.
Bwana, wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunategemea uwepo wako, lakini tunategemea pia uhamasishaji wako. Unaonaje idadi ya watu ambao tayari wako hapa?
Idadi hairidhishi. Ndio.
Changamoto unavyoona nini? Watu wanadharau au hawajitambui au hawataki sanaa itembee mbele?
Kiufupi mimi nahisi waliofika hapa ndo wasanii.
Hawa
Ndo wasanii.
unamaanisha aliyoko kule hana sifa za kuitwa msanii?
Sijui, ila hapa tuliita wasanii na hawa ndo wamefika.
Hawa ndo wamefika. Kwa hiyo ndo wasanii.
Mimi najua hawa ndo wasanii.
Kwa hiyo ambao hawajafika,
Au siwezi kujua ni akina nani. Ila sisi tuliitana kama wasanii kwamba tukutane, na tuliokutana hapa basi ndo wasanii ambao tumekutana.
Bwana, ni maneno yake Sky, yeye amekwambia hawa waliofika ndo wasanii. Sasa mimi nataka nijue kwamba bwana, nataka nipate bwana, inakuwaje mkuu?
Bwana poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Tumeambiwa hao waliofika ndo wasanii. We kwa uelewa wako unamaanisha au unaowaona ndo wasanii wote wamemaliza, hamna wasanii wengine ambao unawafahamu na hawajafika?
Tukizungumzia msanii ni mtu anayejitambua. Kwa hiyo tulivyotoa
Kwa hiyo tafsiri ambaye hajafika hajitambui.
ni viewers huyo. Huyo ni viewers. Kwa hiyo hatuhangaiki na viewers. Tunahangaika na wasanii ambao wamefika ndo wasanii. Tunapambana nao.
Okay. Tunataka tujue sasa kikao tunaanza au tunaendelea kusubiri wale viewers unaowaita?
Tunasubiri tu uongozi upange mambo yao fresh tuanze kikao.
Unataka kusema uongozi mpaka unaitisha kikao hujapanga mambo?
Yaani mpaka unasema upange mambo yao fresh ina maana haujakaa mezani bado. Ina maana ukishafika mezani tayari mambo yao yanakuwa yamekaa sawa.
Unaanzani hawajafika kwa sababu watu hawaridhishi idadi au hawajafika kwa sababu muda bado? Sababu tuliambiwa saa 7.
Nikisema kwamba kuto kufika kwa watu sio ni sababu, sio kweli. Wao wana mipango yao. Kutuambia sisi tufike saa 7 ni programu yao.
Kwa huenda wao wanajua tunaanza saa 9 au saa 10, ila walisema tumwahi.
Wao ndo wanajua kwa sababu wanatujua sisi wa Tanzania. Tufike saa 7 tunafika saa 10.
Asante. Bwana mdau amedai kwamba huenda uongozi uliona kwamba useme saa 7 labda kikao ni saa 10. Kwa hiyo na sisi bado kama Asili Yetu TV tunaendelea kusubiri ili tujue kwamba kweli kitafanyika au kitaahirishwa, lakini kwa mpaka sasa hivi nimekwambia tuna watu 10 tu ndani ya ukumbi huu Wa The Wellers Production. Asante, endelea kuungana nami. Naitwa Mzee wa Tatu kupitia Asili Yetu TV.